Karibu kwenye phase ya sita na ya mwisho ya main kozi yetu kuhusu kuandaa strategic plan kwenye taasisi za umma, hususan mamlaka na wakala zinazojitegemea, ambapo katika session hii tunaangalia kitu kinaitwa SP documentation. SP documentation sasa, baada ya kwamba umeshafanya phase zote tano, kinachofuata ni kufanya documentation. Kwa namna nyingine tunasema ni putting all things together. Yale yote uliyoyafanya sasa unaweka pamoja ili upate document yako inaitwa strategic plan. Na kwa kawaida hii kazi sasa inafanywa na secretariat kwa sababu everything sasa kiko kwenye in order. Kinachofanyika ni kukiorganize ili itokee document. Katika phase hii kinachofanyika documentation sasa kwa SP za serikali, pamoja na kwamba wakala na taasisi na hizi mamlaka ni kama zina semi autonomous, lakini bado zinatakiwa zifuate miongozo ya serikali katika kuandaa SP zake, ambapo kwenye swala hili utumishi, management ya utumishi wa umma imetoa mwongozo unaoitwa Medium Term Strategic Planning and Budgeting Manual, ambapo ndani ya mwongozo huo kuna specific section ambayo inazungumzia SP documentation, ambapo kwenye section hiyo ni section 4.12 ambayo ni step 7 katika strategic planning process na ni page ya 41 kwenye mwongozo wa kitaifa wa maandalizi ya mipango ya serikali. Sasa kwenye hiyo section kinachotolewa pale ni layout, ambayo ndio naenda kupitisha kwa ufupi kwenye layout ya kutengeneza strategic plan. Layout inatakiwa iweje, iwe na nini na nini, ndicho ambacho nataka nikupitishe kwenye chapter hii. Wakati unafanya documentation ya SP yako, ni mambo ambayo unakuwa unayazingatia. Kwenye hiyo layout, cha kwanza kabisa kunapaswa kuwe na preface. Preface hapa kimsingi ni maelezo ya mwenyekiti wa board, inaweza ikawa MAB au inaweza ikawa executive board au inaweza ikawa council, wengine wanaita, inategemeana. Lakini mwisho wa siku lazima kuwe kuna maelezo ya huyo chair wa hicho chombo, either ni board au council. Na kimfupi hapa mwenyekiti anachokuwa anakisema, anazungumza mambo ya kisera zaidi ukilinganisha na hiyo strategic plan. Ataweka pale, akitoka hapo inakuja sehemu ya naita executive summary. Executive summary kwa ufupi ni kuandika kwa ufupi strategic plan au strategic direction ya taasisi katika kipindi cha miaka 5, ambacho kwa kawaida hii huwaga inatolewa na Chief Executive Officer wa organization, ambapo kwenye hiyo maelezo yake pamoja na mambo mengine, mambo ya msingi ambayo anabidi ayazungumzie ni mission, vision state, vision ya taasisi, strategic objective, broad strategies na focus area of the strategic plan. Kwa hiyo haya yote atayazungumza katika maana ya ujumla wake, in broad sense tunasema. Kwa ufupi anatoa summary ya strategic direction ya taasisi ili mtu aweze kuielewa. Huyu anakuwa ni mkuu wa taasisi. Baada ya hapo zinaanza chapters. Tunaanza na chapter ya kwanza, inatakiwa kuwa kuna chapter introduction, ambapo kwenye introduction mambo makubwa yanayozungumzwa pale ni background of the organization. Mtu aweze kuelewa organization ni nini, majukumu yake ni nini, kama ilianzishwa ilianzishwa lini. So hiyo ndio kitu cha kwanza. Cha pili, una describe kwa ufupi strategic plan yako. Unafanya description fupi ya hiyo strategic plan yako, alafu unakuja kusema approach ambayo imekuwa adopted kwenye kufanya preparation. Mwisho wa siku utatoa layout ya strategic plan yote, mtu aweze kupata picha ya hiyo layout ya hiyo strategic plan. Kwa hiyo haya ndio mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yaandikwe kwenye sehemu ya introduction. Toka hapo inafuata chapter ya pili inaitwa situational analysis. Hapa mambo yanayotakiwa yajitokeze bila kukosa ni past performance review ya organization, ambayo hiyo itategemeana na monitoring report, kama imefanyika service delivery survey zitatoka huko, kama kuna progress reports huwa zinatoa huko pia taarifa, lakini pia inafanyika kitu kinaitwa SOC analysis. Alafu unakuja kufanya kitu kile unaandika pale PESTEL analysis, ni kuandika maana kufanya ulishafanya kule kwenye stages. Hizi zote sasa ni kudocument summary ya kwenye SOC, summary ya PESTEL analysis, review of mission and vision statement, yale ambayo baada ya kureview umeyapata utayafanya hapo. Utaandika pia review of development frameworks, utaona kwenye review Sustainable Development Goals, umereview Agenda 2063, umereview National Development Frameworks kama Vision 2050 sasa hivi tunazungumzia, so nimeandika 430, Vision ya 2050, Ruling Party Election Manifesto, kuna mpango wa miaka 5 wa maendeleo, kuna sectoral policies and strategies kama zipo. Hapa ni summary. Sasa una document ile summary ya issues ambazo unadhania SP yenu inaweza ikazi address. Stakeholders analysis, lakini pia kunafanyika kama umefanya problem analysis. Nilisema kama una issue ambazo ni critical, kama una issue masuala ambayo ni ya msingi kwenye taasisi yako, hasa zile core, lazima uzifanyie problem or need analysis. Kwa ile matokeo ya ile problem au need analysis utayaandika hapa kwamba baada ya kuangalia issue moja tumegundua matatizo, changamoto ni moja, mbili, tatu na vitu kama hivyo, na vidokumenti hapa. Lakini mwisho lazima kuwe kuna critical issues, lazima kuwe unafunga hii chapter kwa kuwa na critical issues. Critical issues hizi analysis zote ulizozifanya hizi au past performance review uliyoifanya, review of mission and vision, kuna issue gani kwenye kila moja? Kwa utapick some issues utazi outline hapa kwamba based ya hii analysis, situation analysis, critical issues ambazo zinahitaji kutengenezewa mkakati, zinahitaji kuwekewa mkakati, utazilisti hapa, unakuwa umefunga hiyo chapter 2. Baada ya hapo, sababu tayari umeshafanya analysis, unaenda sasa chapter ya tatu ambayo yenyewe tunaita kwa ufupi inaitwa strategic direction. Ndio sasa ndio strategic direction. Wengine wanaita the plan, wengine wanaita sijui whatever, lakini in fact this is a strategic direction. Ndio mtu akifungua hii chapter anapata kuona direction ya taasisi katika kipindi husika, kwa sababu hapo atakutana na vision statement, atakutana na mission statement, atakutana na strategic objectives. Na kwenye taasisi nyingine inashauriwa uweke hicho kitu, wengine wanaweka focus area au tunasema key result area. Katika hicho kipindi taasisi ina focus kwenye mambo gani? Kwa lazima itasema pale key result area. Hata zile strategic objectives huwaga zinagawanywa kwenye key result area. Unajua kwamba result area namba 1 tutadili na kitu fulani, result area namba 2 mpaka 3, hata zinaweza kuwa 3 au 4, zinaitwa key result area. Lakini pia hapa kutakuwa kuna core values, core values au principles. Mara nyingi hizi huwaga zinakuwa ni zile beliefs ambazo zinaifanya taasisi inafikiria itafikia yale iliyojipangia, ndio tunasema hapa. Kwa hiyo inakuwa ndio maana tunaita ni strategic direction. Mtu akisoma hapa anapata picha ya mwelekeo wa taasisi katika miaka 5. Hiyo inakuwa chapter ya tatu. Chapter ya nne sasa, baada ya kupata strategic objectives, inafuata strategies and targets, na hapa ndipo ambapo tunaita operationalization. Wengine wanaita strategies and targets kama ilivyosomeka hapa kama title, lakini in fact this is ni chapter ambao unazungumzia namna gani yale ambayo umeyadhania kwenye chapter 3 yatakwenda kuwa actionable, yatakwenda kutekelezwa, operationalization of the strategic plan, ambapo hapa ndio tuna encourage wakati unaiandika iandikwe kwa namna ya kwamba ile concept ya cascading ionekane. Hapa mara nyingi huwa inatakiwa iandikwe kwa kuzingatia muundo wa taasisi, jinsi gani objectives zitatekelezwa kwa kuzingatia muundo wa taasisi. Ndipo ambapo kama tulisema wakati wa phases kule, ndipo sehemu ambapo wakuu wa sehemu wa sections, head of sections wanakwenda kuangalia strategic objectives, wanakwenda kuangalia kwenye hiyo strategic objective, wanatengeneza strategies. Anajiona kwenye strategic objectives zipi yeye anataka anadhania atachangia mchango wake. Kwa hiyo ndio inakuwa documented hapa kwa muktadha huo, ndio maana tunaita operationalization, na lazima kila unachokisema kiwe kina align na organization structure. Usije ukampa mtu task ambao kimuundo haimuhusu kutekeleza. So very important section hapa ya kufanya operationalization of strategic plan. Pasipoandikwa vizuri hapa, strategic plan kila siku itakuwa inaonekana ngeni kwa watekelezaji wakuu, head of sections. Head of section akishangaa strategic plan, ujue ajui anatekeleza nini. Kwa hiyo anatakiwa aelewe vizuri anaenda kufanya nini exactly kwenye kutekeleza hiyo strategic plan na targets zake pia. Kwa hiyo ni chapter namba 4. Chapter namba 5 Inakuja kutengeneza kitu kinaitwa results framework. Results framework hapa in fact tunasema ndio tunaelezea the logic behind kwa nini taasisi inadhania itafikia malengo iliyojiwekea. Pale imeweka muundo ambao itatekeleza, lakini hapa inaamini vipi sasa kwamba matokeo inayofikiria yatapatikana, ambapo hapa kwenye chapter hii panazungumziwa mambo ya introduction, ambapo kwenye introduction cha kwanza kitazungumziwa intervention logic. Logic ipi ambayo organization ina rely sema kwamba itatokea kupata matokeo, na kwenye intervention logic in fact unazungumzia result framework au logical framework, jinsi gani input zitakuwa zina link na activities, jinsi gani activities zitakuwa zina link na output, jinsi gani output zitakuwa zina link na outcome, na jinsi gani outcome itakuwa ina link na impact. Hayo lazima yaelezwe vizuri mtu apate hiyo logic. Lakini pia kunawekwa monitoring arrangement. Monitoring arrangement ndipo ambapo zinatokea hapa jinsi gani taasisi imejipanga ku track performance indicators zake. Evaluation arrangement nayo ni moja ya kitu ambacho kizungumziwe. Ni studies zipi katika utekelezaji wa ESP zitafanyika, evaluation studies. Kutafanyika maybe mid-term evaluation, kutafanyika end-term evaluation, kutafanyika key na kutakuwa na key evaluation questions. So ukitoka hapo unakuja kuandika, hizo ni chapter za msingi sana kwa mujibu wa mwongozo, lakini kuna chapter zingine huwa tunaziongezea kufanya iwe inatekelezeka zaidi strategic plan. Kwa mfano chapter ya resource mobilization, namna gani taasisi imejipanga kumobilize resources in terms of sources of fund na jinsi ambavyo ita tap fund from each resource, namna gani hizo resources zitakuwa zinakuwa mobilized kufanya smooth implementation ya SP. Lakini pia kuna chapter ya risk and mitigation measures. Lazima kama taasisi ijitathmini risks ambazo inadhania inaweza ikakutana nazo katika utekelezaji wake na kuangalia uwezekano wa kutokea. Kama ikionekana uwezekano mkubwa, basi itatengeneza kwa zile riski zote ambazo zina uwezekano mkubwa wa kutokea itengenezewe mitigation measures. Then baada ya hapo zitawekwa annexes, organizational structure, strategic plan matrix, result framework, monitoring framework, evaluation framework. Hizi ni baadhi ya annexes ambazo lazima ziwepo na ziwe linked na kwenye main text ya organization ya strategic plan. So kwa ufupi, hii ndio structure ya strategic plan ambavyo inabidi iwepo, na kama kutakuwa kuna any assistance, kwa sababu ndio tumefika almost mwisho wa hii overview ya strategic planning main course, lakini in case unakuwa unahitaji any assistance katika eneo la strategic planning, katika eneo la kutengeneza monitoring evaluation plan, kutengeneza resource mobilization strategy ya taasisi yako, au unataka kufanya evaluation study, sema baseline, mid term or end term evaluation studies, always na provide assistance kwenye hilo eneo. Tunaweza tukawasiliana kwa details ambazo ziko hapo, na jinsi ambavyo tunafanya kwa utaratibu wangu ni kuhakikisha kwamba tunapofanya kazi na any organization in terms of build capacity, na hakikisha kwamba tunaofanya nao at the end of the day hiyo task wanaimaster, hiyo task wanaimaster. So always huwa na prefer kuwa kama facilitator and not a consultant. Thank you. Tuwasiliane in case of any assistance.